Wakati huo tulikuwa tuko kwenye hafla kubwa sana ambayo inaonyesha kwa kiasi gani Simba ndio watu wazuri kwa kuanzisha na kutengeneza burudani, kuwafanya watu wafurahi. Kwenye vibe la leo wana Simba wafurahi, lakini pia majirani zetu pia na wenyewe tuko pamoja nao wakifurahia. Na bila shaka kama ufahamu kwamba Simba ni chuo cha burudani, basi hata wale wenzetu pia leo wamekuja kujionea na kujifunza mambo ya burudani. Kama unafahamu kwamba Simba ni chuo cha burudani. Timu hii ni timu kubwa. Ipinda hii hakuna tawi ambalo limefunguliwa nje na matawi ya Simba. Na najua bila shaka baada ya ufunguzi wa tawi hili hata matawi mengine majirani zetu na marafiki zetu watakuwa wanakwenda kuyafungua matawi yao, kwa sababu Simba ni brand ambayo yenyewe inajiendesha. Kama vile ambavyo tulikuwa wa kwanza kupanda ndege, tulikuwa wa kwanza kuvaa viatu, tulikuwa wa kwanza kuvaa jezi. Unakumbuka jina la Gongo Wazi lilitokana kwa sababu wale wenzetu wa upande wa pili walikuwa wanacheza vifua wazi, na ndio maana ikatokea jina la Gongo.
Vyombo vyetu vya habari. Mwenyekiti, ninakukaribisha kwa ajili ya ufunguzi wa hili tawi. Mungu awabariki wote, asanteni. Kabla hajasema
Toka muda mrefu sana. Karibu sana mwenyekiti, ili tuendelee na taratibu zingine.
Simba, Simba. Mheshimiwa diwani pamoja na wanasimba wote ambao wamehudhuria umati huu wakiwemo wana Yanga, tunawashukuru mno mno, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mmeitumia gharama kubwa, yote haya ni mapenzi kwa timu yenu. Mwenyekiti wangu wa mkoa pamoja na uongozi wako wa mkoa, hawa ni wanasimba ambao kwa hiari yao wameamua kuipenda Simba. Tunahitaji sapoti ya kwako, sisi bado ni
Mwenyekiti wa wilaya pamoja na ofisi yako yote pale sikusema. Nataka nikuombe mwenyekiti, ufunguzi wa matawi, uzinduzi wa matawi yote ambayo yanafanyika ndani ya wilaya yako, naomba msitumie upendeleo. Manake ni nini? Imeniuma sana kuto kuwaona watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya sio wabaguzi. Kwa hiyo naomba matawi ambayo yapo yana tarehe ambazo zinakuja, mwenyekiti, naomba matawi husika uambie watoe kadi, wagawe kadi kwa matawi ya Mbeya. Mimi nayaamini hapa yangekuja tungefanya ushindani mkubwa matawi ya Mbeya na matawi ya wilaya ya Kyela. Kwa nadhani kupitia ile mwenyekiti halina mlolongo wa kwamba kuna maswali au kuna majibu. Mimi niombe tu kama mwenyekiti wenu kwamba naomba tushirikiane, Simba nguvu moja, shughuli ya Simba ni ya kwetu wote. Lakini pia nipende kumshukuru mheshimiwa diwani kwa uvumilivu wake. Ni muda mrefu alivyokuwa amefika. Alafu nimshukuru kwa busara alizozitumia. Nimepata taarifa mtu kuambia usiku, mtu aliyekuwa na majukumu mengi na amefika sehemu ya tukio, ni tayari umeheshimu klabu ya Simba, umeheshimu, umeombea wachezaji wetu wa klabu ya Simba. Tuna mechi kesho, tuna imani kwa imani uliyokuwa nayo, kesho tutaenda kuomba na kesho tunapata ushindi mzito. Kwa wana Simba, niwaombe, tunaenda kufanya hili tukio hapa. Hatujawahi fanya tukio, ni tukio la kihistoria, ni tukio la kwanza. Sasa niombe kama alivyoongea mheshimiwa hapa, tutahesabu mpaka 5. Msemaji wa mkoa, naomba utahesabu mpaka 5. Ya 5 tu tutakata utepe. Tunaomba tushangilie kweli kuonyesha kwamba tuna furaha na hili tukio. Vile vile baada ya kumaliza hapa tutaenda tena kwenye kizimba chetu. Napo tutahesabu mara 5, utaratibu wetu ni ule ule. Baada ya kufungua naomba tushangilie kweli kweli kweli. Mwisho, nina imani katika kizimba hiki kuna maandishi ambayo yameandikwa. Mimi na wewe hatujui ni maandishi gani ambayo yapo. Kwa heshima ya mheshimiwa diwani ambayo yupo, nitakuomba msemaji wa mkoa utapita mbele, utasoma kwa sauti, kila mwana Simba aliyekuwepo hapa au kila ambaye yupo hapa ayasikie ni maandishi gani yaliyokuwepo. Kwa pale sikuambia tukio hili tunalifanya pale, nilisema kwamba shughuli hii taifa wanajua, mkoa wanajua, wilaya wanajua, pia na kata wanajua. Naomba msemaji vile vile utaratibu ambao upo taifa saizi wapo kwa matawi ambayo tayari yameingia kwenye system ya mkoa na taifa, yanatengenezewa certificate na namba ya matawi. Kwa tunafanya hii shughuli sio ya kelele mama, sio ya mchezo, ndio maana tumevumilia sana.
Kwa hiyo niomba kuwashirikisha matawi yote na utaratibu nitakwambia. Baada ya kuzungumza haya, mimi nadhani tuingie kwenye tukio, Mheshimiwa Diwani ya
Zoezi letu la mwisho nafikiri tutasoma hapa tujue ni kiongozi gani aliyolizindua hili tawi. Nasoma tawi la Simba Sports Club Madume Bora Ipinda limezinduliwa na mwenyekiti.
Vikao vyetu tusigeuze kwamba ni kufa na kuzikana. Tupo kwa ajili ya Simba. Sasa Simba inakuja tarehe 5 Mbeya. Tuna mechi tarehe 5. Tuna mechi tarehe 5. Viongozi wangu na viongozi wangu wa mkoa kutoka Kyela na Lindi, inawezekana kupitia hii, kama sio posta 10 zote zitaongozana. Siamini kitu kama hicho. Kwa mwenyekiti wa muungano kutoka huku kutembea, ni lazima tuweke logistics vizuri, magari yote tuondoke kwa pamoja. Gari moja ikipata shida wote tunasimama tunaitatua hiyo shida. Ndio maana halisi ya nguvu moja. La pili, jamani, nchi hii tangia mpira umeanza, hawa wenzetu kweli watutangulia mwaka mmoja, hiyo tunakiri, lakini jambo lolote lile la maendeleo linaanza na Simba. Kuvaa jezi tulianza Simba, kuvaa viatu tulianza Simba, kucheza Super Cup tunaanza Simba, kucheza fainali michuano ya kimataifa inayoandaliwa na CAF tunaanza na Simba. Kwa kila kitu Simba ni baba lao. Sasa niwaombe kupitia hadhara hii, mwenyekiti wa muungano pamoja na mwenyekiti wa tawi tunaozindua, tarehe 20 tuna jambo la kitaifa. Naomba